Al-Husaini alimuozesha binti yake Omar. Omar bin Khattab alimtaka mtoto wa Husaini kumuoa. Baba yenu ashadhulumiwa kule. Jalia Ali bin Abi Talib amedhulumiwa, alipigwa. Sasa imkuja upande wa mtoto sasa Al-Husaini. Alivyomtaka binti yake akamuozesha. Ndani ya vitabu vya Shia amesema hivi. Amuozesha. Kuna mshia mwingine akaandika akasema, yule ni jini. Hakuwa na kuwa ni sio binadamu, sio kwamba Husaini amuozesha binti yake, ni sheitani yule. Sawa, sheitani. Lakini katika mlango wa eda, katika vitabu vya Shia aeleza eda. Je, mwanamke ni lazima akae eda alipofiliwa nyumba ile ile? Ikaonekana kwamba inafaa kukaa eda nje ya nyumba ile alofiliwa, alomkuta msiba. Ushahidi, Ali bin Abi Talib alikwenda kumchukua ile binti yake kwa Umar alipokufa Umar, ili akakalia eda wapi? Nyumbani kwake. Kwa hiyo inafaa kwamba anaweza kugura nyumba aliyofiliwa kwenda kukalia eda nyumba nyingine. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib alienda kuchukua shetani wake akakalia eda wapi? Nyumbani kwake. Basi ndio tabidi tuseme hivyo sasa. Sawa, kama shetani wake yeye mpaka akamuozesha, si ndio mkwewe pia? Yaani shetani wako wewe umeamua kumfuga, alafu baadaye akatokea mume ukamwozesha, si bado ukimuozesha anakuwa mkweo? Sasa amekuwa mtoto, amekuwa shetani pia, ukwe upo. Na pia alipokufa ameenda kumchukua shetani wako kujifanya nini? Kukaa naye akaenda nyumbani kwako. Wewe wamjua yule shetani na mkeo, na wanamjua kwamba ni dada yao shetani yule. Hapo utakuwa mmemheshimu au mmemtukana? Kwa Ali bin Abi Talib akifuga mashaitani, na miongoni mwa mashaitani wake wa kike alimwozesha Omar. Mwaona mmemheshimu au mmemtukana? Ndio sisi sasa tu wapenzi wa Ahlul Bait sisi sasa. Tumeelewana? Wala tuna malemba lemba makubwa makubwa wala makoti hatuvai, lakini yale mapenzi ya dini Uislamu unavyoeleza na Sunna, twasimama kuwatetea kwa sababu wanadhulumiwa. Na miongoni mwa dhulma ni haya mnayoyafanya nyinyi mwenyewe, wala kama vile wawapenda. Hapana, hamwapendi.